Karibu tena. Wakazi wa Rombo mkoani Kilimanjaro wamekuwa wakikabiliwa na ukosefu wa mafuta katika vyombo vya usafiri, hivyo kuathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi wilayani humo. Jabiri Johnson na taarifa zaidi.
Foleni katika vituo vya mafuta imekuwa ni kawaida kwa takriban mwezi mmoja sasa katika maeneo ya Tarakea, Mashati, Useri na Mkuu Rombo pindi mafuta hayo yanaposhushwa. Hatua hiyo imewafanya wakazi wengi kukimbilia nchi jirani ya Kenya kwa ajili ya kujipatia huduma hiyo licha ya gharama kubwa wanayoipata. EATV imefika katika eneo la Tarakea ambalo ni mpakani mwa Tanzania na Kenya kushuhudia changamoto hiyo na imezungumza na wakazi wa eneo hilo.
Mafuta hali yake ni mbaya, yani hayapatikani moja kwa moja. Kwa sasa hivi bei zake zimepanda, lakini pia kutokupatikana, hatuwezi jua kwamba shida inapatikana wapi.
Videbe mafuta videbe lita 1 shilingi 5,000. Kwa hiyo akija sheli kama dakika hii ataishia kama masaa 2 mafuta atakuwa hamna. Chanzo tunaambiwa sijui ni dola ipatikanike ya kuagizia mafuta, ndio hivyo wanavyodai.
Aidha, wakazi hao wamesema mafuta wamekuwa wakiyatoa katika eneo la Elasiti nchini Kenya ambako lita ni kiasi cha shilingi 4,000 ya Tanzania na wanapoyafikisha mikononi mwa wateja hufikia hadi shilingi 4,600.
Kuanzia Imo nenda mpaka Moshi mafuta ni mengi. Hapa tu mafuta hamna. Na pia kwenye vidumu tuna kwa kweli yani. Wengine tunashika nje jirani Kenya. Tunamwomba Mama Samia tuangalie kwa jicho la huruma sana.
Meneja wa kituo cha mafuta cha Tarakea Victor Hugo amesema katika eneo hilo wamekuwa wakipeana zamu katika kushusha mafuta kutokana na changamoto wanayoipata wanapoenda kuchukua katika vituo vikuu vya utoaji wa mafuta hayo.
Tumekuwa na shida na changamoto ya mafuta haswa wakati wa uagizaji, na pia changamoto iliyopo tunaoshusha inakuwa ni hayajitoshelezi kwa watu walioko hapa Tarakea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Tarakea mjini Frank Shayo amesema shughuli za kiuchumi na kijamii katika eneo hilo zimeathirika kutokana na bei hizo, hivyo kuiomba serikali iliangalie swala hilo.
Kuambia sio Tarakea, wilaya ya Rombo, kwa sababu unaweza kosa mafuta Tarakea, kaenda Useri hakuna, Kishati hakuna, kaenda Mkuu hakuna. Inabidi sasa tunaenda nchi jirani, na mafuta ukiangalia bei ya nchi jirani na nchi yetu jirani ni bei ghali sana.
Miezi michache iliyopita, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA ilitangaza bei za bidhaa ya mafuta ya petroli na diesel. Bei zitaendelea kutumika kama zilivyotangazwa katika toleo la Aprili 5 mwaka 2023 na kusisitiza kuwa ni kosa kuuza mafuta bila kuweka mabango ya bei inayoonekana vizuri kwa wateja. Nikiripoti kutoka Tarakea, Rombo, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.